Habari ya wakati mwingine, mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribishe tena kuendelea kuzipitia habari zote za kijamii, burudani pamoja na michezo zinazoendelea kutufikia hapa na kukufikia wewe uko uliko na kukufanya uwe mbele ya muda kwa kupata habari zote zinazotrendi kila wakati katika mazingira yetu ya nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, kwa siku ya leo mapema kabisa majira ya saa 3:30 asubuhi imeripotiwa ajali mbaya ya ndege kutokea katika mkoa mmojawapo wa nchi yetu ya Tanzania, mkoani Shinyanga, wilayani Kahama. Ajali mbaya ya ndege ambayo inasadikika kupoteza vifo vya watu 10 na wengine kusalia majeruhi. Habari nzima inasema hivi: ndege aina ya Gullett 5QKTM iliyokuwa ikifanya safari kutoka nchini Rwanda kuelekea nchini Msumbiji kupitia Dar es Salaam, lakini ikiwa safarini ilipata hitilafu na kulazimika kutua katika kiwanja cha ndege cha Kahama. Kwa bahati mbaya, dakika 2 kabla ya kutua iliweza kuanguka kiwanjani hapo nje kidogo ya uwanja, umbali wa mita takriban 150 kutoka kwenye ncha ya runway 11. Jumla ya abiria waliokuwa katika ndege hiyo ni 42 pamoja na wafanyakazi wote wa ndege hiyo. Taarifa za awali zinasema kwamba ajali hiyo ya ndege imeweza kusababisha vifo vya watu 10 na wengine kusalia majeruhi. Habari hii pia inaleta mkanganyiko kutokana na vyanzo vingine vya habari vilivyokuwa eneo la tukio kutoa taarifa mbili zinazokinzana na nyingine ikisema hivi: mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita amesema ajali hiyo ya ndege iliyojitokeza wilayani Kahama ni moja ya majaribio kwa ajili ya kupima utayari wa kuokoa pindi ajali za ndege zinapojitokeza, na kiuhalisia hakuna kifo chochote kilichotokea. E bana, ni taarifa hiyo ambayo imetoka mapema siku ya leo asubuhi majira ya saa 3:30 ikieleza ajali ambayo imetokea wilayani Kahama. Kutokana na ajali hiyo pia taarifa zimekuwa mbili mbili, na nyingine ikisema kwamba haikuwa ajali ambayo imepelekea vifo vya watu 10 na wengine kupata majeraha, bali yalikuwa ni mazoezi ambayo yalikuwa yakiwaandaa vijana kupambana na ajali za ndege pindi zitakapotokea. E bana, ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea habari hii kwa siku ya leo. Basi usiache kusubscribe kuendelea kupata habari nyingi zaidi zikitokea hapa. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy kwa kuhabarika kila wakati. Chao.